Ndugu zangu Waislamu, kuchagua mshirika swala hili siyo khiari. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia wanamume ambao wanaotaka kuoa, hadithi kaipokea Abu Huraira, tunkahu almar'ati liarba'i, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne: lijamaliha, uzuri wake, walimaliha, mali yake, walihasabiha, familia yake, walidiniha, na dini yake. Rasulu akaweka feruji tale kundu, ikiwa mwenye kutaka kuoa utavuka, lazima ufanye ajali. Fathfar bidhati dini tarbati yadaka, mtafute mwenye dini utatulia.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, tunamuomba Sheikh Imam Saadi aweze kutuambia sababu ya talaka. Mbona talaka nyingi? Sababu nini? Imam Saadi, fala tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa ba'd. Nianze kwa kujinasihi mimi pamoja na nyie sote tumche na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kuwa wenye kusikia na kutii. Baada ya hayo, waumini ndugu zangu, kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Na asili ya Uislamu, kama umeweka watu kuoana, ulitaka ndoa ziwe ala wajhi dawami wal istimrar, ndoa ziwe ni zenye kudumu na watu waendelee wanaishi, na ifike kuachana au kutenganishwa kwa kifo. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema kwenye maneno yake, al-aslu fi at-talaqi al-hadhru inma ubiha minhu qadra al-haja. Asili ya talaka kwenye Uislamu, kama alivyosema Sheikh Zuberi, bahati mbaya. Asili ya talaka ndani ya Uislamu ni bahati mbaya, na talaka Uislamu umeiweka pale panapokuwa kumehitajika. Imeonekana hakuna suluhu nyingine baina ya wanandoa ila ni talaka. Hapo ndo kumehitajika talaka itoke. Na ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba kwenye maisha ya ndoa watu wanapokuwa wameishi pamoja, ulama wakaweka hatua ambazo maisha ya ndoa lazima yatazipitia. Dawamu lhali min almuhali, siku zote hali haiwezi ikadumu kuwa kwa hali moja tu, lazima kutakuwepo mabadiliko. Na hii ndio sunna ya ulimwengu pia na kwa sie wanadamu. Leo unacheka, kesho utalia. Kama leo kuna mvua, kesho kutakuwa jua. Hii ndio sunna. Hali haiwezi ikadumu hali moja peke yake. Na maisha ya ndoa, watu wanapokuwa wameoana hawawezi wakaishi kwenye hali moja, lazima kutakuwepo mabadiliko. Kuna hali tatu za muhimu ambazo maisha ya ndoa au kwa wanandoa lazima wasipite. Ndoa yangu, ndoa yako, iko moja mwa hizo hali tatu. Hali ya kwanza ulama wakaita al-uddul haqiqi, mapenzi ya uhakika. Hii ni hali ya kwanza ambayo inaishi kwayo wanandoa, mapenzi ya uhakika. Na hali hii ya mapenzi ya uhakika, maisha wanayaishi siku za mwanzo za ndoa, pale bado wanaoana, Kila mmoja ana hamu ya mwingine, kila mmoja akamuona mwingine kuwa ndio mtu wa muhimu na wa maana kwake, hakuna mwingine duniani kama yeye. Na ndio maana kwenye hizi hali inafikia mtu umetoka salatul isha msikitini, unaambiwa tayari maji ya kuoga yako bafuni, nenda kaoge. Bado kuna mapenzi ya uhakika, na hii hali haiwezi ikadumu kwa wanandoa, lazima itafika fasi hali ibadilike. Hali ya pili, almuawadatu walqanaa, ni wanandoa sasa tayari wameanza kushibana na kuzoeana. Kwenye mapenzi ya uhakika tumetoka, kumekuwa hali ya pili ya kushibana na kuzoeana, kila mmoja kisha muona mwingine kuwa ni mtu wa kawaida. Yale maji ulikuwa unaandaliwa ukitoka msikitini yako bafuni, unafika na maji unajitayarishia peke yako, kisha kuzoea. Hii ni hali ya pili ambayo wanandoa wanaiishi. Na hali ya tatu ambayo wanandoa wanaiishi, atahammulu wal ajzi, ni hali sasa ya kuchokana na kuvumiliana. Hii ni hali ya tatu ya maisha ya ndoa, kuchokana na kuvumiliana. Hawa tayari wamechokana, lakini kwa nini wanaishi? Wanaishi kwa kuwa wanavumiliana. Hizi ndio hali tatu za maisha ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tunajifunza kwa nini talaka ziwe nyingi. Moja, sababu ya kupelekea leo talaka kuwa nyingi, adamu ikhtiyaru shariki almunasib, ni mtu kuto kuchagua mshirika anayefaa. Ile lazima linaleta leo matatizo, kuto kuchagua mshirika anayefaa. Elewa ndugu yangu ambaye unataka kuoa au tayari umeshaoa, ndugu yangu ambaye unataka kuolewa au umeshaolewa, dada yangu, kumchagua mshirika mwenza mtakwenda naye kwenye maisha haya ya ndoa, ukikosea hapo lazima mbele kutakuwa matatizo na kufanya msafara huyo kuto kuendelea. Na swala la kuchagua mshirika sio khiari, ili ni swala dini ndio imeliweka. Wa ihmalu alwasaya diniya, na kupuuza wasia wa dini, kuweka nyuma ya mgongo, lazima kutakuwa na matatizo. Na ndio haya ambayo leo tunayaona hayo matatizo. Ndio maana Al-Allama Al-Bashir Al-Ibrahimi ndani ya kitabu Al-Athar akasema ya kwamba idha jahilatil mar'a, siku zote mwanamume ukamchukua mwanamke asiyejua, asiyekuwa na dini, mwanamke asiyekuwa na dini, kwake utafaidika mambo matatu. Mwanamke asiyemjua Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faida ya kwanza, mwanamke asiyojua dini, ataabati zauju, anamchosha mme. Mme utachoka ukachukua mwanamke asiyomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili utaipata, wa afsadatil auladi, mwanamke asiyejua dini anaharibu watoto. Kila hakika kwa kuwa yeye ana muda mrefu na watoto, na kila hakika na watoto ni kuwaonyesha watoto ubaya wa baba. Siku gani mtoto atakujali wewe baba? Anakuharibia watoto. Na faida ya tatu, ahlakatil umma, mwanamke asiyekuwa na dini anaangamiza umma, ataupa umma kizazi kisichokuwa na heshima na watu. Huyo mtoto amjali baba yake, aje wewe mtu mzima umkataza barabarani akusikie, kaangamiza umma. Ndugu zangu Waislamu, kuchagua mshirika swala hili sio khiari. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia wanamume ambao wanaotaka kuoa, hadithi kaipokea Abu Huraira, tunkahu almar'ati liarba'i, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne: lijamaliha, uzuri wake, walimaliha, mali yake, walihasabiha, familia yake, walidiniha, na dini yake.
Rasulu akaweka feruji tale kundu, ikiwa mwenye kutaka kuoa utavuka, lazima ufanye ajali. Fathfar bidhati dini tarbati yadaka, mtafute mwenye dini utatulia. Unayetaka kuoa tafuta mwanamke mwenye dini, kwake utatulia. Na pia vile vile Rasulu akawaambia wazazi na wanawake wanaotaka kuolewa, kwenye hadithi tena akaipokea Abu Huraira, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni ambaye mmeiridhia dini yake na mkaridhia tabia yake, muozesheni. Kumbe ndugu zangu, kwa nini leo talaka zimekuwa nyingi? Usitafuti kwingine, tazama kwenye dini ndio kuko tatizo. Wenye kuoa na wenye kuolewa hatutazami dini. Wazazi ambao mnaopokea vijana wanaokuja kuoa kwenye familia hamtazami dini, na haya ni matatizo. Nikupeni kisa kifupi mulima, kisa chenye kuumiza kuona hili swala la dini, na hichi ni kisa kimetokea, kisa hai. Leo kwa watu kutokuwa na dini mpaka inatokea wanandoa wakiwa chumbani, mwanamume anaseti simu kwa ajili ya kuchukua video ya kitu ambacho kitendo kinafanyika chumbani. Anaseti simu na anajitahidi kule upande wa simu iko mke wake ndio aelekee. Kisa kinaumiza, sio nabuni, ni kisa hai. Ni tatizo la watu kuto kutazama dini. Watu wameishi, tulisema hatua za ndoa ziko tatu: mapenzi ya uhakika, kuna kuja hapa sasa kwenye kuzoeana. Tayari watu wameshazoeana kwenye haya maisha ya ndoa. Visa vimekuwa visa. Mwanamume simu kahifadhi, ana video ya mke wake wakiwa wako ndani. Subhanallah, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamah. Suratul Mujadala. Allah anasema hawai watu wawili isipokuwa Allah ni watatu wao, hawawi watatu isipokuwa Allah ni wanne, wanne Allah ni watano, hawawi zaidi au wachache, Allah yuko pamoja nao. Na yote Allah atawaambia siku ya Kiyama, Allah atawaeleza. Vurugu zimeanza tayari hapa, visa mwanaume vimekuwa visa. Mama akaleta kesi kwa mashehe, mashehe waliwasikiliza. Baada ya suluhu ikaonekana hakuna njia nyingine, mwanamke ajivue kwenye ndoa. Walivyorudi nyumbani, mwanaume anamwambia mwanamke, ndio uamuzi umechukua, ukifuata lile la mashehe waliosema, nitakufanyia kitu ambacho hautokufa umekisahau. Mwanamke anashtuka. Ndugu zangu Waislamu, dini, ukaolewa na mwenye dini, ukamuoa mwenye dini, kuna yangine maamuzi akiyachukua dini itamziwia. Mwanaume wallahi anamwambia mwanamke, nitakufanyia kitu hutokisahau maisha. Mwanamke anashtuka, kitu gani ambacho utachokifanya? Anamtolea video, anamuonyesha yuko kama vile alivyozaliwa. Ukaweka mahari yangu hapana, izagaza kwenye mitandao. Mwanamke anasema, kwa hali ambayo ninaishi kwako siwezi nikavumilia hii ndoa wallahi. Anarudisha mahari, mwanamume anaposti video. Kisa kinaumiza. Unaona hawa ni aje ndio bado wanaoana? Hapana, binti wao wa kwanza kaolewa na hivyo juzi ndio amezaa. Unasemaje huyu mwanamke ataishaje kwenye uchumba wake? Mkwe anauona mwili wa mkwe wake kama vile alivyozaliwa. Tunasemaje ya maisha? Vurugu leo zinazotokea, usitafuti pangine, tafuta kwenye nini? Kwenye dini. Ndio chanzo cha talaka.
Ad-dinu wal akhlaqu shartani asasiyani, dini na tabia ni sharti za msingi kwenye maisha ya ndoa. Unayetaka kuona, unayetaka kuolewa, la kwanza dini. Na watu tumekosea hapa, ndio maana leo talaka zimekuwa nyingi. Na siku zote ukitaka kumjua mtu, je, huyu ana dini? Usitaki kumuuliza yeye kama yeye, hauwezi utamjua vile yeye alivyo. Ni mwanamke umekwenda kumuuliza madrasa, mwalimu wa madrasa, unamuonaje? Atakama mashaallah, mvaa jilbabi mzuri, nikabu, ametulia, anamuona ni kwenye masomo. Anil mar'i la tasal was'al an qarinihi fafihi dalilu bitabi'i tuhtadi. Anasema mshairi wa Kiarabu, siku zote usimuulizie mtu, bali uliza rafiki zake na makundi yake, huko ndio utapata tabia yake. Unapotaka kumchumbia mwanamke usimuone kwenye kikao ukasema nimepata mwanadini. Akitoka kwenye kikao yukoje, ndio utaijua dini yake. Na mwanamume usiende kumuuliza msikitini. Sheikh atakwambia mashallah ako si msikitini. Akitoka hapa na makundi gani, ndio utajua tabia yake na dini yake. Ndugu zangu Waislamu, leo kama vurugu na nini, jambo la kwanza ni dini. Namaliza mada yangu kwa jambo la pili linaloleta leo shida katika haya maisha. Na kabla sijaeleza jambo la pili, dawa ni nini? Dawa ni moja tu, at-taanni fil khitbati wa adamu al-istijali fil ikhtiyari. Hii ndiyo dawa, kutulia kwenye uchumba, kutulia kwenye uchumba na kutokuwa na haraka ya kuchagua na kuoa au kuolewa. Hauwezi ukaishi na mchumba wako mwezi, miezi miwili, isipokuwa utajua tabia yake. Tutulie kwenye uchumba na kutokuwa na haraka. Nimemuona tu tayari barua imekuja, billahi alaikum, na kuwapieni kwa jina la Allah. Ndoa ngapi unazijua zilifungwa kwa haraka haraka kama hivi, zikiwa 10 ambao bado ziko kwenye maisha ya ndoa ni ngapi? Jibu utajibu peke yako. Jambo la pili, kumaliza mada yangu, adamu sabru zawjaini ala ba'dihima wataghafulu an zallati. Sababu ya pili ya kuleta leo talaka kuwa nyingi, adamu sabru, kutokuwa na uvumilivu kwa wanandoa, kutokuwa na uvumilivu kwa wanandoa, wataghafulu ani zallati, na kila mtu kupuuza mapungufu ya mwingine. Hili imeleta shida, kutokuwa na uvumilivu. Na kama wazee wetu leo mliweza mkaishi baba zetu na babu zetu, mkaishi na bibi zetu na mama zetu, hili mmelitembelea. Kupuuziana mapungufu. Leo kwa vijana sisi tunaolewa hakuna malaika kati yetu, kila mmoja na upungufu wake. Wa min ayati llahi, na katika kuonyesha dalili na alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakhluq ithnaini, Allah hajapata kuumba viwili, mutashabihaini tamaman, venye kufanana sawa sawa, sifa na tabia, Allah hajapata kuumba. Dalili ya kuonyesha uwepo wa Allah, hajapata kuumba viwili vimefanana sifa na tabia, Allah hajaumba. Wanaweza wakafanana sifa, tabia zikawa ni tofauti, na hata wakiwa mapacha tunaita vrai jumeau, hao ndio mapacha kabisa wa kweli kweli, wamefanana kila kitu, kila mmoja na tabia yake. Huyu atakuwa ni mlinzi, huyu atakuwa ni mpole. Huu ndio uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ndugu yangu, sawa kijana unaishi na mwanamume au kijana wa kike unaishi na mke, elewa ya kwamba kuvumiliana na kupuuziana mapungufu kati yetu hakuna malaika, kila mtu ana upungufu wake. Vumilia mapungufu ya mwenzako, mtaweza kuishi. Nifunge muhadhara wangu kwa kusema ya kwamba ndugu zangu, siku zote ukachukua watu wawili ukawasimamisha hapa, mmoja kulia mwingine kusoto, andika 9 katikati yao. Ukimuuliza wa kusoto unaona ngapi, atakwambia ameona ngapi? 6. Wa kulia anaona ngapi? 9. Nani anaweza kumuonesha mwenzake na mwingine amkubalie? Hakuna hata huyo.
Huyu anaona 6 na huyu anaona 9. Linalohitajika atahafu, kupuudhiana. Wewe umeona ngapi? Nimeona 6. Mashallah ni 6. Maisha yanakwenda. Ikiwa kila mmoja tabaki na msimamo wake, hatuwezi kufika. Hii ndio inaleta shida kwa wanandoa. Mimi nikisema nimesema, sibadilikagi, sio aya. Mimi hakuna mwanaume anakuwa mkoto sasa tu hukumu yake kwetu. Weye badilika. Tahafu, kupuudhiana. Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikukuona na haya. Kisa maarufu tunakielewa, masheikh wanazungumza kila siku. Aisha alivunja sahani mbele ya wageni wa Mtume. Wewe unasemaje? Mbele ya wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavunja sahani la Zainab bintu Jahsh. Wewe ungepiga ngumi, ananiaibisha mbele ya wageni. Rasul alifanyaje? Akumtazama Aisha, alimpuuza, akamwambia masahaba, gharat ummukum, mama yenu kazidiwa na wivu. Dawa kapuuza. Na Rasul alikuwa siku zote kana yualiju, alikuwa anatibu ugonjwa wa kupuuza. Ukimpuuza mtu mambo mawili, mfuatilie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibtisamati au bikhuruji min almanzili. Alikuwa Mtume alayhi salam anatibu huyu ugonjwa, kumdharau, kupuuza. Anapokuwa mke wake amemuudhi, anatabasamu, amepuuza. Na kama ameona amezidiwa, anatoka nje. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.